Karibu sana mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya JTV ambayo inakuletea matukio mbalimbali. Leo tupo na katibu wa mbunge kwa ajili ya kufuatilia na kutambulisha mfumo mpya. Karibu sana. Naam. Na huyu ni katibu wa mbunge ndugu Elisha Janikila. Kwa leo tunaongea naye kuhusu huu mfumo wa kutumia laini za simu ambazo zilishafungwa au kafa za simu kwa ajili ya uratibu mzuri.
Kwa ajili ya utafutaji wa mafanikio kwa njia chanya za kimtandao. Kwa sasa hapa tupo katika mazungumzo mafupi ambayo tutayafanya hapa na ndugu Elisha ambaye ni
Katibu wa mbunge kanda ya Kaniha na Nyantakala.
katibu wa mbunge kanda ya Kaniha pamoja na Nyantakala. Kwa sasa karibu sana.
Asante.
Okay, sasa katika wakati kama huu tunataka tuongelee kitu ambacho kipo mtandaoni ambacho kinaongelewa tayari kwa ajili ya ufanikishaji wa kikundi hiki ambacho kimejikita sana kuhusu uelimishaji wa jamii pamoja na kusaidia kwa namna moja mbalimbali. Katika hali kama hii tunataka tutumie line za simu kwa ajili ya ubunifu ambao tumeupata mtandaoni, ili kwamba mtu aweze kuchanga hela na anapochanga hela ile hela yake iendelee kuzaa. Iendelee kuzaa. Sasa hilo sijui naliongeleje kwanza.
Asante sana Bwana Jack. Kwanza mimi mfumo huu bado sijauelewa vizuri.
Ndio. Sawa kabisa.
Nahitaji kwanza unifafanulie huu mfumo ni mfumo wa namna gani, kwa sababu hili limekuwa jambo geni.
Sawa. Sawa kabisa. Imekuwa jambo geni kwenu.
Sasa inahitaji unipe maelezo mapana kidogo ili niwe na elimu juu ya hili.
Sawa. Okay, sawa. Swala hili tunataka tufanye kitu kimoja.
Ndio,
Yaani kila mwanakikundi itabidi awe anachangia hela kwa ajili ya kutanua mfuko wa kikundi.
ndio.
Sasa atachangieje? Tumeweka huu mfumo ili kwamba kila mtu achangie kitu ambacho anahitaji kuchangia kulingana na urefu wa maisha yake pengine na kipato chake. Tumeweka kiwango cha kwanza cha shilingi 2500, cha pili cha shilingi 5000 na cha tatu cha shilingi 10,000. Sasa tukaona kwamba ili hizi laini zitumike, laini ya Tigo itatumika kwenye shilingi 2500 na laini ya Airtel itatumika kwenye shilingi 5000 pamoja na shilingi 10,000 kwa laini ya Voda. Kwa nini tumetumia hizi laini? Tumetumia hizi laini ili kuondokana na hali ya maana na nini, teknolojia inapohama inatokea na nyinyi mnahama pia. Swala la utunzaji wa kumbukumbu kwenye karatasi, changamoto nyingi huwa zinajitokeza. Changamoto ni kuhusu utunzaji. Karatasi inaweza kaliwa na panya, karatasi inaweza ikanyesha mvua labda na nini, nyumba labda ikaezuliwa na upepo, unaona, au taarifa zikaharibika na tayari hapo hutapata taarifa tena.
Ikaharibika. Kwa hiyo taarifa zikaharibika. Ndio,
Lakini tumeamua sasa kutumia hizi line. Kwenye line tunachotaka ni zile namba zake tu, maana namba za kwenye line huwa hazifanani zile namba.
ndio,
Kwa sasa ina maana zile namba ndizo tunazotaka kutumia sasa kwamba iwe utambulisho. Zile namba itakuwa na utambulisho wa maelezo yote ya mteja, amejiunga tarehe ngapi, ametoa kiasi gani na anaitwa nani pia.
ndio,
Na ile siku ya kuhitaji sasa ile hela itampa urahisi mtunzaji kujua kwamba huyu alichangia kiasi gani na ni kwa muda gani.
ndio.
Kwa sasa inapigwa mara ile riba sasa ambayo inazaa kwenye kulingana na hela yake aliyoweka.
Labda kuna swali moja ambalo bado sijaelewa vizuri.
Ndio?
Hizi line mmezipataje nyinyi? Kwa sababu ninavyofahamu mimi line zote ziko kwenye mtandao, unaona.
Sawa. Sawa kabisa. Ndio.
Sasa mmezipataje na mmepata kibali vipi kuzitumia?
Okay, sawa kabisa. Hiyo ndio swali ambayo tulikuwa nalo sana kwa muda mrefu, lakini sasa tulihitaji.
Mm.